Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Haya basi, nimekuja hapa kuona Simba. Mimi sio Simba, mimi sio Yanga, mimi sio Kolo, sio Topolo, mimi ni Taifa. Lakini Simba leo wamewakilisha taifa, kwa ndio maana nimekuja hapa. Oh, na nimefurahi sana yani, bila mimi kuja hapa sidhani kama mngetoboa. Nimekuja peperusha bendera ya taifa. Mimi sijavaa Simba, nimevaa taifa. Yani watu wameandika kwenye comments, unaona, wamesema umekuja weka nuksi sijui nini, umetumwa mara nini, mara we mnyama nini. Mimi ni wa taifa, nawapenda Yanga na Simba, na siku Yanga ikienda kuwakilisha taifa naenda kuwashabikia pia. Mimi nimependa sana nilichoona ndani ya uwanja ni watu, nimeona hadi wananchi walikuwepo wamevaa kabisa jezi zao. Tanzania imebarikiwa sana, hamjui tu, kwenye nchi zote. Mimi nimesafiri nchi 97 duniani Na hakuna nchi kama Tanzania kwa amani. Kuna yani wewe unaweza kukaa, unaweza bishana, Watanzania wabishi sana hasa kwenye mpira. Kubishana bishana bishana, lakini mwisho wa siku ni majirani, ni utani wa jadi. Nimependa sana kuona wananchi walikuja kusindikiza Simba na mimi pia nilikuwepo kuwasindikiza Simba kwa kuwa walikuwa wanawakilisha taifa, na kwa kuwa rafiki yangu Kibu Dennis alikuwa anacheza, rafiki yangu sana, isipokuwa leo hakucheza sana, sio kila siku ni Jumapili, unaona. Niliompenda sana ni nani? Nini Mpanzu? I say. Na yeye mtu wa DRC, si ndio? DRC, kwa nini tusimuibe kama tulivyomwiba Kibu Dennis? Ndio. Si ndio Kibu Dennis kavutiwa na nini? Mwanamke. Morrison ameoa nani? Mtanzania eh? Bongo Zozo kakamata na nani? Mwanamke Tanzania.
Tanzania, Mama Jessica.
Nyie hamjui tu, nyie hamjui, wawekeni warembo wenu kumkamata yule Mpanzu.
Sawa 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 sawa.
Swali lingine.
Ukiachana na Mpanzu, mchezaji gani mwingine amekuvutia zaidi, hasa wale ambao wanatoka ndani ya taifa letu la Tanzania?
Aha, sema hivi, mimi unadhani mimi nakaa naangalia mechi? Mimi nazunguka na peperusha bendera, unaona? Yaani nakaa nataka kwenda nikiona bendera ya Simba au bendera nyingine ya taifa ikwepo, hawajui kupeperusha sana. Kwa nikaenda kidogo kuwapa morali, ndio kazi yangu, kuangalia mechi. Na mimi hata hivyo sio mchambuzi sana, na mimi naacha wachambuzi wachambue. Mimi ni muhamishishaji, unaona, peperusha bendera, naongeza morali ili tufunge. Na tumefanya nini leo? Tumefunga, si ndio? Tumetoboa, tumevuka. Ehe. Itakuwa tunacheza timu gani?
Zamalek.
Zamalek au Stellenbosch.
Ni nchi gani?
South Africa na Misri, Zamalek ya Misri.
Misri. Labda niende kwenye mechi za ugenini, ndio napenda kufanya.
Yeah, nani?
Haya.
Sawa, umekuwa ukihudhuria mechi nyingi ya sasa za ndani ya taifa, lakini ni mara chache sana taifa kujaza kwa kiwango ambacho kimeonekana hivi, japo zipo mechi ambazo huwa wanajaza.
Yaani kitu umeongea point. Umeongea point.
Wito wako sasa kwa mashabiki ambao umewaona leo wamejaa, hususan kwenye nchi.
Pendeza sana. Kumbe sio kila siku kwa Simba. Unajua kwa taifa mimi naenda sana kwenye mechi ya taifa. Yani ni wachache sana isipokuwa mwaka 2019 ya kufuzu AFCON ya Misri. Ndio tulijaa kama leo. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana kuona kwa sababu yani ni hela, yani hao watu nimehesabu watu na ukijumlisha na kiasi wanacholipa ni hela nyingi inaingia, na inaingia wapi? Kwa wachezaji, kwa timu. Ndio maana timu inacheza vizuri sana.
Sawa, mimi.
Bongo Zozo, swali la mwisho kwa endelea na mishe zingine. Mashabiki wetu wana tabia ya kufika uwanjani wanashangilia kwa matukio, goli ndio wanainuka wanashangilia, lakini wewe unazunguka uwanja dakika zote 90. Ni nini kipo tofauti kati yako wewe na mashabiki wetu? Nini wakifanya ili wawe kama wewe?
Basi tu kila mtu kivyake. Mimi sifati matokeo. Mimi ni mwakilishaji, mwakilishi, nawakilisha, napeperusha bendera. Tufungwe, tufunge, wala siangalie, naangalia tu. Sema mimi nimevutiwa zaidi na mashabiki kuliko timu. Mimi kama mimi Nawapenda nyewe wa Tanzania. Unajua mashabiki Uingereza wanataka kuoana. Nyie mashabiki ni wastaarabu sana, wastaarabu sana. Yani mnaenda pale kama sherehe fulani. Nasema basi nimekuja kwenye sherehe.
Asante sana.
Asante sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.